Anakwenda kwa kasi, na huyu mtu mzito mnene mnene kweli kweli anatembea taratibu. Huyu kijana anaenda mwendo zaidi ya mara 7, huyu mama ndio anamaliza ruti ya kwanza. Huyu ameenda amerudi, ameenda. Nabaki na shangaa ile picha, naambiwa huyu anayekwenda taratibu namna hii ndilo kanisa, na huyu anayekwenda kwa spidi kubwa unayoiona ni dunia, ni ulimwengu. Dunia inazalisha vitu kwa kasi, ina mambo kwa kasi. Sasa huyu mama aliyekuwa anatembea taratibu akawa anamtamani yule kijana anayekwenda kwa kasi, ni kama anatamani atembee vile kwa haraka, lakini kalemewa, kabebeshwa nini? Mzigo. Yaani anatembea huko anaangalia barabara ya mtu mwingine. Kanisa tunaangalia dunia sana. Kanisa tumekuwa wachovu kwa sababu tunapenda vya dunia, wakati tunajua sisi sio wa hapa, sisi ni wapitaji. Sisi ni wapitaji, lakini tumepeleka macho yetu wapi? Dunia. Tunatamani vya dunia, na ndio maana tunafanana na dunia, tunafanana na watu wa dunia. Ongea yetu kama watu wa dunia, yaani yanaendana. Ndio maana hatuko deeply na namna tunamtaka Bwana. Lakini unitegemeze kwa roho ya wepesi. Tumebebeshwa mizigo. Yaani anaona, hebu niambie mzigo ulionao. Daudi anajua kuomba. Umewahi kuomba akutegemeze Mungu kwa roho ya wepesi ili ukawe mtu mzuri, ili ukawe mtumishi mzuri, ili ukamtumikie Mungu kwa amani? Hatuna roho ya wepesi, ndio maana tuko wazito. Roho ya wepesi hatuna. Ndio maana yani mtu anaweza akaongea usimuelewe, ukamwacha tu hapo hapo, ukageuka na kushoto kaendelea. Ni nini kinachotuvuta? Ni dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unitegemeze kwa nini? Usinitenge na uso wako. Kwani alikuwa anazungumzia Daudi, alikuwa anazungumzia uso. Usinitenge na neno. Ukitengwa na neno la Mungu imekula kwetu. Ukitengwa na uwepo wa Mungu ni hasara kwetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hatutamani kusikia neno la Mungu. Hatutamani kusikia. Hata wiki hii hujasikia. Ila unaimba sana. Unaweza ukaweka nyimbo toka asubuhi mpaka jioni zinaimba, lakini hujapita kusoma neno. Nyimbo zina nafasi yake, neno lina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimekuwa niko hapa toka Jumatatu ninamkesha. Tuko hapa na watumishi wa Mungu tunakesha hapa. Tuko hapa tuna maombi, tunajimimina. Tuko hapa tunaendelea kumuona Mungu. Kuna siku tulikaa pale tukaanza kujadili maandiko machache tu yalitupeleka masaa 3. Vitabu viwili tu. Unaelewa nini kuhusiana na hili? Alikaa huyo akalifunua, akalifunua. Haya, na wewe umeelewa nini? Roho Mtakatifu akatufunulia kwa upana, lakini kila mtu Roho Mtakatifu alimfundisha alivyoweza kumfundisha. Nini? Tunatamani kukua, tunatamani kuongezeka, tunatamani kulisikia neno la Mungu. Ni msaada kwenye maisha yetu. Haleluya. Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Leo hatuna roho. Roho aliyepo ndani yako ni roho yupi? Ni roho gani inatenda kazi ndani yetu? Haleluya. Ni roho gani anatenda kazi ndani yako? Ana operate ni roho gani? Roho Mtakatifu ni roho wa unyenyekevu sana. Lakini aliye ndani yako ni roho yupi? Anayeweza kusikia habari ya ratiba ya madhabahu, habari ya ratiba ya kanisa, na asishituke na asione kwamba tuna ratiba ya maombi, na asionekane toka Jumatatu mpaka Ijumaa, na asionekane, na anaweza kakaa nyumbani mwezi na asisikie vibaya na hana sababu. Tuna Roho Mtakatifu kweli? Huyu ambaye Daudi alimuomba. Umewahi kuwa na mzigo wa kuomba habari ya Roho Mtakatifu? Kwamba Roho Mtakatifu usiende mbali na mimi. Nikwambie, Roho Mtakatifu anaombwa. Anaweza akaenda mbali na wewe.
Anaweza akaenda mbali na wewe ukahisi una Roho Mtakatifu, akaenda mbali na wewe au akaa katikati yako na asiseme. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuomba Roho Mtakatifu asiende mbali na sisi. Tumepotea sana. Tumeingia barabara ambayo sio ya kwetu. Tunayaishi maisha sio ya watoto wa Mungu, sio ya wana wa Mungu. Tunaishi maisha ya kupretend. Watu wanatuelewa kama tumeokoka, lakini wewe binafsi unajijua maisha ulio nayo, nguvu ulizonazo rohoni, unajijua wewe ni nani. Wewe ni nani? Namna umefilisika huko rohoni unajua. Namna kulivyo bize huko ndani unajua. Kanisa la Mungu, kanisa la Kristo, hebu rudi. Ni majira ya kurudi. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Anasema, je, nitarudi nitaikuta imani duniani? Imani ulio nayo ni imani ya matendo ya kumpendeza Kristo. Imani ulio nayo ni imani ya namna gani? Mizizi yake imewekwa wapi? Paulo anasema, ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni dhiki, ni adha yoyote? Ni nini kitanitenga? Hakuona cha thamani. Mbona umetengwa mbali kwa sababu ya dhiki? Mbona umetengwa mbali na maisha unayoishi? Hata roho ndani yako hakushuhudii kwamba unakokwenda unapotea. Hausikii. Yaani hata dhamiri yako haikushtaki. Roho Mtakatifu ameondoka. Akiondoka Roho Mtakatifu, kuna madhara makubwa yanaingia. Uchovu unaingia. Walipotea. Walikuwa na nguvu za Mungu, lakini utukufu uliondoka. Na ili kujua utukufu uliondoka kwenye maisha yao, baada ya kuanza kupigwa, baada ya kulileta sanduku la Bwana Shilo, wakalileta, wakajua kwa nini tulipigwa jana. Walipolileta walipigwa zaidi ya jana, lakini kwa sababu Finehasi alikuwa katikati yao, hakustahili kuwepo. Umeondolewa Roho Mtakatifu, umeletewa roho mbaya. Ndio maana kuna vitu haviendi. Umesababisha majanga mazito. Hata Roho Mtakatifu ameondoka. Mwimba Zaburi anasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Ni lini umewahi kujimimina ukasema, ninakutaka Roho Mtakatifu, ninakutaka Roho Mtakatifu ndani yangu, yaliyoibiwa yarejee ndani yangu? Ni lini? Lakini wanajua thamani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Ukinirudishia furaha ya Roho Mtakatifu, sio furaha ya fedha. Hahitaji fedha huyu, anahitaji furaha ya Roho Mtakatifu. Anasema ukinirudishia furaha ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Mstari ule unaofuata anasema nitawafundisha wakosaji njia zako. Una ujasiri wa kumwomba Mungu akurudishie furaha ya wokovu, ili uweze kuwafundisha, ili uweze kusema na watu waliopotea, ili uweze kusema na watu waliokata tamaa, ili uweze kusema na dunia kuhusiana na tumaini la Yesu, kuhusiana na tumaini la ujio wa Yesu Kristo. Unao. Daudi hakuomba furaha ili apokee pesa. Watu tunafurahi kwa sababu maisha mazuri, maisha yanatabasamu, tuna majibu ya kila namna, hakuna mgonjwa, tuna afya tele. Watu tunafurahi katika hilo.
Hayo yakiharibika, furaha inaondoka. Hatumuoni mtunga Zaburi akisema furaha ya pesa, anataka furaha ya wokovu. Alikuwa na kila kitu, lakini kuna kitu kilifeli kwenye maisha yake. Kuna vitu vinafeli kwenye maisha yetu na tunajikaza kisabuni. Roho Mtakatifu alishaondoka. Tunakuona tu, lakini nguvu ya rohoni hakuna. Sikia neno la Mungu leo. Ungana na mtunga Zaburi. Hii nguvu iguse kwenye moyo wako, ipenye kama mshale kwenye moyo wako, urudishe ile thamani ya kwanza ya kumtafuta Bwana kwa mzigo na upendo. Ukiangalia Kalvari, kazi iliyofanyika, alikwenda msalabani kwa moyo wa furaha. Alijua nini anafanya katika dunia tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameleta roho ya uchovu kwetu leo kwa sababu hatuombi, hatutaki kumwalika Bwana asiende mbali, Roho Mtakatifu katikati yetu. Ndio maana tuna makolokolo yaliyopitiliza. Shetani ameleta mbinu kubwa sana. Ameleta sabuni. Unaoga, unaondoa nini? Unaondoa mkosi. Ameleta nini? Ameleta maji. Sio mabaya. Lakini mbona ni kama nguvu ya Roho Mtakatifu hauna, ndio umetegemea kule. Yakiisha maji, hatukuoni, unaenda kutafuta yaliko. Kama ungelikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu aliye maji ya kweli, angekata hiyo kiu. Ungekuwa na nguvu ya kuomba. Mungu anataka tumuombe. Mungu anataka tufanye nini? Sasa kwa sababu shetani amegundua hatuna muda wa kuomba, tuko busy, tumeondolewa Roho Mtakatifu, amebuni jambo la kistaarabu sana. Ili ni jambo la kistaarabu sana ambalo linapiga kanisa la Bwana, limedhoofisha nguvu ya maombi. Mimi nimefanya uchunguzi. Ni kweli tunaomba, lakini watu hawaombi vile tunavyotakiwa kuomba, kwa sababu anajua nikitoka pale nitaondoka na maji. Maji yataenda kunisaidia mbele kwa mbele. Na hatuna muda mzuri wa kukaa kuomba. Na zile ratiba zetu zimebanwa. Jamani niwaambie, dunia imetubana. Dunia imetubana. Watu hatukai kwenye ibada kwa muda mrefu. Hebu nikuulize, ibada ya Jumapili toka Jumatatu hujaja kanisani. Alafu ibada ya Jumapili unataka iishe saa 5, unataka iishe saa 6. Unaenda wapi? Unashangaa huna kwa kwenda. Ukitoka tu hapa story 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 story. Au ukitoka tu hapa unafika tu nyumbani, au unataka kwa kwenda. Mwanangu, mama uwezo huu unaendaga wapi? Ukitoka hapa kanisa unaendaga wapi? Ikitokea dharura, labda kuna dharura, kuna mahali kwa kwenda kumuona mtu, kwa nini usimuone Jumatatu? Kwa nini usimuone hizo siku nyingine? Lakini umetoka hapa umeenda ni kwenda kumuona tu mtu mwingine, ngoja leo nitoke nikamuone mtu fulani, ni kwa hiari. Lakini huu watu hawataki. Yaani wako busy. Tunarudi kitu nyumbani tunakaa, stori zinaendelea, maisha mengine yanaendelea. Huwaga tunaenda wapi? Dunia imetubana. Na ni kwa sababu gani? Wazungu wanasemaga mambo kwa nini? Muda ni mali. Mpaka Roho Mtakatifu tumemwambia muda ni mali. Ni kweli tunatakiwa tunyooshe vitu viende katika utiririko, lakini mida ambapo Roho Mtakatifu anataka kufanya kazi, tumwache, tumruhusu atende kazi. Jumapili tumeitoa ni ya Bwana.
Kwa nini tunakimbizana? Tunaendaga wapi? Nawashukuru watu wengine wa mikoani ni wazuri. Ibada asubuhi na jioni. Lakini utaikuta hizo ibada zitakazokimbizana hapo katikati. Kanisa lina kwaya 5 na zote zinaimba. Zote 5 zinaimba. Hivi niambie, muda wa kuomba. Tunaomba nini? Tunaomba saa ngapi? Tunamwalika Roho Mtakatifu saa ngapi? Furaha ya Roho Mtakatifu tumeipata saa ngapi? Jamani, kukaa kwenye ule uwepo wa Roho Mtakatifu, ile furaha ya Roho Mtakatifu. My God. Umewahi kupata hiyo? Umewahi kuielewa hiyo? Kwamba ukikaa kwenye kiwango fulani cha Roho Mtakatifu kuna furaha yake. Utamani kutoka hapo. Hutamani kuondoka kwenye huo uwepo. Lakini hujawahi. Ndio maana tuko tulivyo. Ndio maana bado tumebeba mizigo ya kiburi. Ndio maana tumebeba mizigo ya ajabu ajabu ya ajabu ajabu. Ndio maana leo tunaweza tukanena sana, tukaomba sana. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, msaada, nguvu ya kanisa. Roho Mtakatifu, msaada, nguvu ya kanisa. Kanisa la Mungu hatuwezi kwenda viwango vyovyote kama hatutakuwa Mtakatifu yupo. Hebu tujitahidi kumruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Hata ukiwa na ibada nyumbani kwako, ruhusu Roho Mtakatifu. Mpe nafasi. Maneno yako ni machache, huwezi kuomba. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu, nipo hapa, sema ndani yangu, omba ndani yangu, ataomba. Unaweza ukasema mbona mimi sijajazwa Roho Mtakatifu? Nikwambie, una Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa katika viwango hivyo hivyo uneni kwa lugha, lakini Roho unaye. Si kana kwamba una Roho Mtakatifu. Na ukaomba kwa lugha hiyo hiyo ya Kiswahili masaa matatu, kwa sababu yeye anatuwezesha. Tukikaa mahali kwenye furaha ya Roho Mtakatifu, tunaona nguvu. Tutawafundisha watu njia za huyu Mungu. Leo hatuna ujasiri wa kwenda kuwaambia habari njema za huyu Mungu, yale aliyotutendea. Kwa nini? Roho ya uchovu. Leo mmekuwepo hapa wiki mzima hamjakuwepo, lakini tulikuwa na somo la kufundisha roho ya uchovu. Roho ya uchovu inaondoa utukufu wa Mungu. Tulipita hapo, leo tutapita kwa sababu ya kwako, kwa sababu tusipotembea na wewe utatuloga. Kila tutakalo kuambia hutaweza, hutaelewa tumejifunza nini. Nikikuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa unapambana na maisha. Umepata kiasi gani? Utaniambia, yani hata nitaiona sadaka yako kama leo itakuwa imebadilika. Utashangaa ni 200 ile ile ulioizoea kuitoa, na tutakuwa sawa na tuliokuwepo hapa. Ndipo mjifunze siri ambayo Mungu anawaheshimisha watu wake. Yaani wewe 200 una, yani hiyo wiki mzima hujakuwepo hapa. Hujakuwepo hapa, lakini hakuna kilichobadilika kwako. Hakuna kilichobadilika wapi kwako. Sadaka yako ni ile ile ambayo italingana na nani? Na inawezekana nikakushinda. Yaani inawezekana nikakushinda. Yaani umeshaiandaa sadaka, alafu umeiandaa ile noti chafu haisio na thamani, na umefanya biashara wiki mzima. Roho Mtakatifu aliye ndani yako akupe viwango vya kuongezeka, akupe viwango vipya vya kumtaka Bwana na msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa la Mungu tutaelewa msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, hapo ulipo utaondoka na kwenda hatua nyingine. Hapo ulipo utaondoka na kwenda hatua nyingine. Mimi nikwambie hivi, kama toka asubuhi umefanya biashara mpaka inafika saa 9 haujafanya vizuri, pukuta makalio, Mwambie Roho Mtakatifu, mimi naondoka kwenda nyumbani mwako. Kama ni siku ya ibada, mwambie yani mimi napokuta kuna mtu mmoja anasema naosha lambo. Osha lambo, timua. Naenda wapi? Nyumbani mwa Bwana. Usifikiri huo muda uliobaki saa 10, saa 11 ndio muda wa kuuza. Unaloga na unaleta laana kwenye hiyo kazi yako. Nisikilize tena, naweza neno lisikufurahishe. Unafanyaje? Sema kwa sauti tu, unafanyaje? Usitangulie laana. Nimesema unaloga na kuleta nini? Kwenye nini? Yaani unaloga. Na mchawi wa kwanza ni nani? Ni wewe. Yaani wewe ndio utafungua mlango wa huyo kuja kupiga biashara. Kwa sababu gani? Umeshindwa utii na unyenyekevu. Roho Mtakatifu ndani yako ayo. Dhamiri yako haikushtaki. Njoo nikwambie, mpende Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa moyo. Alafu tena na kwa roho. Tena sio kwa moyo wako wote. Kumbe unaweza kumpenda Mungu kwa roho nusu, lakini roho yako yote na moyo wako wote na akili. Hivi kweli nafika mahali nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa akili yangu yote? Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ukishafikia hiyo level, nani atakudanganya kiwepesi? Akili yako huko inasema Mungu, Yesu ni Bwana, kila kitu ni Bwana. Lakini kwa sababu umeondolewa Roho wake Mtakatifu, umempenda Mungu kichina china. Roho yako inapenda mali, akili yako inapenda mafanikio ya dunia. Ndio maana unatembea, unamwangalia yule kijana anayetembea kwa spidi. Hatusemi tusitafute, tena utafute kwa bidii. Tafuta kwa bidii. Tafuta kwa bidii. Muda unaotakiwa kutafuta, mwambie Roho Mtakatifu, ninaenda kutafuta, naomba twende pamoja na mimi. Unaenda na Roho Mtakatifu, atasimama na wewe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tumemkasirisha Roho Mtakatifu, amegeuka, amepiga maisha yetu. Naenda, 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 unaenda, unafika mahali unapotakiwa kufika. Muda ambao unasema Roho Mtakatifu, jioni nitaondoka kwenda kwenye kipindi, unashangaa uchovu. Unasema hapana, mwe siendi leo Jumatano, siendi, nitaenda Ijumaa. Pale hujafanya uharibifu, kesho utauona uharibifu wake. Umemkasirisha nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Mstari wa 12. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndiyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana na wewe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembeleana nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usielewe kipande ninachotaka kukizungumza. Daudi ameomba nani? Furaha ya Roho Mtakatifu irudi. Lakini leo nikitaka nizungumze na mtu mmoja hapa, aliyekujeruhi si mtu ambaye ni nani? Ni rafiki yako ambaye mmeabudu pamoja, ambaye mnasema mmejazwa Roho Mtakatifu pamoja, mmetumika pamoja, mmeimba pamoja. Umesikia namna alivyokusema mpaka unasema kwa nini asingeniita? Kwa nini asiniambie 1 2 3? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameondolewa ndani yake. Tumekuwa sababu ya kuondoa watu wengine kwenye nafasi. Yule Yule ni kwa sababu. Nani anaweza kuniambia leo ninakutamani Roho Mtakatifu? Kimbia kwenye Isaya 63 mstari wa 10. Tukimbie mara moja. Nilitamani nichambue, maana hilo ni andiko letu mama ambalo limebeba vitu vingi hapo. 63 mstari wa 10, lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho Mtakatifu. Nitamani pale. Isaya 63 mstari wa 10.
Lakini wakaasi,
Lakini wakaasi,
wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
wakaasi wakamhuzunisha Roho wake nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Waliasi kwa sababu gani?
Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Akawa adui akapigana nao. Nisomee na mstari wa 11.
Mstari wa 11. Ndipo alipozikumbuka siku za kale za Musa na watu wake, akasema, yuko wapi yeye aliyewapandisha toka baharini pamoja na wachungaji wa kundi lake? Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu,
Aliyewaongoza kwa mkono wa nani?
aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu, kwa mkono wake wa kuume Musa, aliyeyatenga maji mbele yao, ili ajifanyie jina lake milele?
Safi. Bwana Yesu asifiwe. Nina swali kwa mtu wa Mungu. Nina swali. Lakini wakaasi wakamhuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Wakiwa kwenye kuasi na kumhuzunisha Roho Mtakatifu, wakakumbushwa habari za kale kuu aliyoyafanya nani wakati wa Musa. Hebu nikuulize, wakati unaokoka, wakati uko vizuri, ulikuwa ukoje? Na leo upoje? Zikumbuke nyakati zile za miaka ile, zikumbuke leo. Ukumbuke ule wokovu, ikumbuke ile furaha ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani yako. Umeipoteza, umeipeleka wapi? Rabo sheke tamasai. Tunatembea kwa hivyo viwango na hatuna shida. Tunajifariji kwenye maisha tunaojifariji leo, lakini tumemhuzunisha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ameondoka katikati yetu. Asante kwa sababu walikumbuka kwamba nyakati zile tulitembea na neema isiyo ya kawaida. Leo tunajisisimua wenyewe, tunaimba wenyewe, tunafurahi wenyewe, tunasema alikuwepo Roho. Kiukweli tulisisimuana wenyewe tu. Roho hakuwepo katikati yetu. Hakuwepo. Wewe ni shahidi wa maisha yako ya leo na ya jana, ni shahidi tu wa Mungu, ni shahidi. Kiwango chako cha rohoni leo, wewe ni shahidi. Kama ungelikuwa una nguvu ile ya kwanza, ungefanya hayo unayoyafanya leo. Kama kweli Roho Mtakatifu, ile furaha ya Roho Mtakatifu iko ndani yako, ungelifanya hayo unayoyafanya leo. Kuna watu wananisikiliza hewani. Kuna mahali umepotea. Kuna mahali tumepoteza. Kanisa la Bwana tunapaswa kurudi. Kanisa la Bwana tunapaswa kuanza upya. Roho Mtakatifu hajawahi kupoteza thamani yake. Roho Mtakatifu hajawahi kuondolewa kwenye position yake. Yeye ni msaada na ni msaidizi kwenye maisha yetu. Yupo kwa ajili ya kuliongoza kanisa. Yupo kwa ajili ya msaada kulifanya kanisa liwe na nguvu. Kanisa ni mimi na wewe. Kama tutarudi kwenye ile nafasi, tutarudi.